Chama chini ya Raila Amolo Odinga.
Now, my people, where do I get the energy to continue being in ODM?
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, Raila Odinga anaona kivumbi upande wa Homa Bay County. Kumbuka Raila Odinga ako na intention ya kuexit broad-based government because kitu ya kwanza you need to realize that Gladys Wanga told us that any meeting ambayo itatokea upande wa Homa Bay County, residents wa pale wasijaribu kufanya nini? Wasijaribu kucheer about hii broad-based government. And that's why unaona kwa hii video guys, you are going to be shocked. Wakati ambapo Raila Amolo Odinga's brother Oburu Odinga anakuwa heckled. Anakuwa heckled wakati ambapo alikuwa anazungumza akisema kwamba John Mbadi afanye nini? Akate hii keki in equal. So guys, hao watu wa upande wa Homa Bay, they are now angry because hao wanaenda pamoja na nani? Na governor Gladys Wanga. So hao wanafuata Gladys Wanga, hawafuati saizi Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga akisema hivi, wao wataenda, lakini sio Raila Odinga. And that's why unaona Member of Parliament Charles Kamken and Edwin Sifuna wamekuwa na clash pale. Hii ni wakati ambapo huyu Member of Parliament Charles Kamken aliamua kuattack Gen Z, saying that wakuwe na respect, wa respect broad-based government, wa respect rais. But now unaona upande wa Nyanza watu wamekataa broad-based government, wamekataa completely. So guys, kwa hii video don't try to swipe up. I want you to listen step by step. First of all, kabla tufike pale guys, kumbuka Edwin Sifuna kabla aweze kuhudhuria hii mazishi today, Edwin Sifuna lectured William Ruto and Raila Amolo Odinga in Citizen TV. Sikiza.
Number one, she referred to a previous incident just a few weeks before this incident. There was another burial there in Homa Bay. And some youths who were sponsored and dressed in UDA colors came to that particular funeral and misbehaved. That is the context within which she spoke. I am personally very averse to going to these burials where people come dressed in political colors. But you'll forgive us on Friday because it was Ong'ondo Were's wish that he be buried in ODM colors. So if you see ODM there, don't say, oh, Sifuna said we should not dress like that. But yesterday at the memorial, both the governor of Homa Bay and the senator of Homa Bay invited every person from every color to come to mourn this great leader. And we gave assurances that for as long as we all respect the decorum, we expect to have a peaceful send-off for the Honorable Ong'ondo Were. Now, secondly, Trevor, I can forgive Salasya for refusing to read this document and assuming Sifuna signed it. But I cannot forgive Professor Ojienda. Because, Professor, you are a lawyer. When you see people running away from a document, and that's the reason I have brought this thing here, because there's been a lot of nonsense being said about the contents of this document. Luckily for us, all of us here, we are lawyers. They know about the parol evidence rule, that once the contents of an agreement have been reduced into a document, you do not introduce oral evidence to explain its contents because the document will speak for itself. The people who are supporters of this animal called broad-based are running away from the contents of the document.
Are you addressing Oburu? Oburu
That is why the president gets annoyed with me when I remind him what the document says. So when you see Ojienda coming and telling us, oh, there is the document, then there's a philosophy. Read the document. This document is not what brought the former chairperson of ODM into government. As I've said, Trevor, that so-called broad-based animal started existing in Ruto's mind before this document was signed. This document was signed on 7th of February 2025. By that time, Mbadi, Joho, and the others were already in cabinet. This document is not the reason why they are there. And if you want to understand the discussions that went prior, the philosophy is captured here, Ojienda, that we understand that a nation will not develop without reinforcing democratic governance and the rule of law. And I wish, Trevor, you brought to me on this show alone so that I can explain to you the contents of this document, so that people like Ojienda don't introduce things that are not there. You are a professor of law. Please don't behave like Salasya. Read the document so that you understand and explain to your people what it says. Number two, number three, Trevor, he has made an assertion here that I was angling for For cabinet.
Gender minister.
For gender ministry.
And to be specific, Minister of Gender.
Ministry of Gender. I understand why he said gender, because he knows I'm very loved by the ladies, which is not something we can say about him. But the truth is, I have no intention. I have no intention of serving in a government such as the one that is in existence.
So you never take a cabinet position?
I would never. In fact, they know.
We've seen some of your own people like Professor Makau Mutua say never, never, then he comes in.
Yeah, I am not Makau Mutua. I am not Makau Mutua. I am not any one of these people who are saying.
So for the record, you would never take a slot.
So I don't know how I can put it. I have no intention. I am very happy serving the people of Nairobi as a senator of Nairobi. And even in 2027, I've said I will not seek any other office other than the office of Senator of Nairobi. I am happy where I am. When he speaks about marginalization, you know, this is a very interesting conversation from two perspectives. Number one, all of us who support Raila Odinga have been marginalized because of our politics. I want you to understand that point, that ODM and the leader of ODM, Raila Odinga, is not a leader of the Luo. He's not a leader of Luo Nyanza. Raila Odinga is a leader of Kenya. His people, including Sifuna, who doesn't come from Luo Nyanza, has been marginalized because of the position we have taken to support him. You go to the coast, you go to people in North Rift. I went to Baringo. I have my chairman there called Wesley Lekakimon. He's being marginalized because of his position as chairperson of ODM in Baringo. If you took another angle, Trevor, list for me the areas in this country that are marginalized. My goodness. From independence, Honorable Ojienda, are you telling me that it is only Luo Nyanza that is marginalized? What would you say to the people of Turkana, people who have no access to water 60 years after independence? If we truly were addressing marginalization, you would see John Mbadi telling us how he has helped the Ilchamus in Baringo as a people who are marginalized. The problem we have is when you characterize Luo Nyanza as the only marginalized area. If really we are addressing marginalization agenda, give us a list of the people of Mandera. You have an international airport in Kisumu. I went to Mandera and there is no runway. There is no runway. The plane lands on that. There is no electricity in Mandera. So when you are peddling your transformers there, when I see CS Energy saying, oh, we're putting these transformers here and there, remember the people of Mandera are not even on the national grid. So please, my brother, we are not saying that the people of Luo Nyanza or Western Kenya have not been marginalized. Let us approach marginalization as a national problem. And we are national leaders, Ojienda. You are a senator for the Republic of Kenya, elected by the people of Kisumu. Speak for other people as well. We know you represent the people of Kisumu. We have no problem with that. So when we talk about marginalization, let us look at it as a national problem. Lastly, on this MOU, when Trevor, we are told that there was a discussion on the issues. These are the issues. We spoke about devolution. For us to get the leader of UDA to sign this document, in fact, when we were preparing this document, this document was prepared in my office in KICC. So I know the document. Others are asking me, oh, but Sifuna, why were you there? As SG of ODM, I don't speak for myself. I am not present in these events to represent Sifuna. As you know, we had a meeting of the Central Committee that morning to ratify this document.
And don't forget, even Caleb Amisi told Raila Amolo Odinga, because wa Kenya saizi si eti lazima Raila Odinga ti ODM party ni nini. Saizi hakuna mtu anaweza taka kuvai tena kiti kutumia ODM party ama OD ama UDA party. Watu wanatafuta party za kina Rigathi Gachagua, za kina Fred Matiang'i, za kina Natembeya. Unaona watu wangu, hizi chama ambazo zinaenda kuchipuka, bali sio hizi za Raila Odinga and UDA. So imefikia wakati ambapo UDA party and ODM party kuenda kuzimika completely. Unaona watu wangu, unafikiria watu wa nyumbani wakianza kukufanyia hivyo, wewe unafikiria ni rahisi? Na ndio maana watu wa upande wa Nyanza wameanza kusumbua Raila Amolo Odinga. Raila Odinga ilikuwa achanishe legacy, but hakuna legacy Raila Odinga ataacha hapa nchini Kenya. Wanasema kwamba wakati ambapo unaona kitu imeanza kuwa tamu, katishia hapo ili watu wakuhitaji wakati mwingine, ili watu waendelee kukupraise. But Raila Odinga mambo watu wamemsifia na ameexceed zaidi. Watu wamemsifia na akazidi kupita hapo na akaharibu. Unaona watu wangu? So guys, nataka usikize Caleb Amisi venye ameachilia bombshell.
Kisha tusikize mambo jinsi ambavyo yaliweza kuchemuka pale. Raila Odinga amekuwa lectured. Hey. And show me like video ili kuendelea kusupport hii channel. Anasema thanks so extensive my good people. Kwa hivyo guys, first of all listen to Caleb Amisi terrifying Raila Amolo Odinga, kisha usikize Edwin Sifuna clashing with the member of parliament pale. Mambo yalichemuka huko watu wangu, sikiza.
Baba Raila Odinga, uko na watu karibu na wewe ambao wanakuharibia safari yako ya uongozi wa hii nchi. Wakati utatoa hao watu kwa mwili yako, you will be the president of the Republic of Kenya. Baba anakupa kiti, wanarudi wanakunyang'anya. Na baba mwenyewe ndiye amekupea. Leo jana, when we talk we have a lot of information. Jana tumeona chairman, chair lady Gladys Wanga analia machozi. Anasema we did not sign for assassination. Gladys Wanga, what did you sign for? Mulisaini nini? Sawa sawa. What did you sign? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi. When Caleb speaks, I'm speaking because of I'm a leader. Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa ku confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda. Na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo imekuwa ngome ya ODM si mmeona? Ukambani ambayo ilisimama na baba Wakikuyu Central ambao walisimama na William Ruto mtatoa wapi kura? Mnataka mtudanganye tukwende kwa opposition? I don't want to be a member of opposition forever the rest of my life. My people, muangalie siasa vizuri. Mimi niko kwa chama ya ODM, lakini nimewapea onyo. Mkiendelea kunisukuma nitapotea na mtainiona. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Mimi ni mtu wa kutishatisha kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka kunitisha? Tafuta mtu mwingine bwana. We have to have respect for leadership to flourish. Respect the people who are in that party. Hiyo ni uongo. Raila Odinga is not in the government, but his people are in the government. We cannot keep on lying on one person kwa sababu ako na kazi, alafu tunasema Barusha bosi wa serikali. I rather become out of the government, but my people are in the, not one person. The people of Western, I'm urging you. Mimi ni mdogo lakini I'm not stupid. Muniruhusu tu ni wa direct. Ruhusu tu ni wa direct. Mimi ndio the only Western. I'm the first member of parliament in Maragoli to ever be elected by Bukusu. I may be dawa ya hii inaitwa Luhya Unity. Maybe I'm the one. Maybe I'm the one. Hii kitu inaitwa Luhya Unity. Na mimi naambiwa hii Friends Church ndio ilikosanisha juu wa Bukusu na wa Maragoli. Sasa nao tuko ndani. Si watakuja pamoja. If I've been elected by Bukusus, kuna kitu tofauti kweli? From Bokoli to Trans Nzoia, we must be one. Lazima tuwe kitu kimoja.
Kuja nikukaribishe area huko. Si wewe najua. Umekuja Ilchamus, umekuja pata watu wangu minority ya Endorois, umekuwa kwa Marigat, umekuwa kwa Baringo. Kuja salamia watu sasa. Wewe uko serikali, wewe ni serikali. Sasa hii serikali ifanye kazi. Na wale wanatekea ODM kwamba itatoka kwa serikali. Endelea kutekea. ODM wako kwa serikali na tuko pamoja na tutaishi pamoja. Na nataka nishukuru Mheshimiwa Prime Minister kwa sababu wakati mlielewana na rais rafiki wako Dr. William Samoei Ruto, Na mkakawa viti. Wewe ulituletea cabinet secretaries ambao ni sharp na wanaelewa kazi. Na tumeona ile kazi wanafanya, sisi tumefurahia. So now we shall take advantage of them, wakuje huko watembee. Na nyinyi ODM hata saa zingine ongeanga polepole. Najua mshahara ni huyu ndio anatulipa sisi wote, huyu huyu tu. Sasa nyinyi mnaye mshahara zote. Si hii ni serikali yenu? Hii ni serikali yenu. Wacha nione serikali, wacha nione serikali, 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 serikali. Ili nikirudi kwa Rift Valley niambie huko Nyanza yote ni serikali. Baba, wewe ni kiongozi ya Afrika. Tumeshika hiyo mwendo wako na hiyo roho ulisimama kwa Afrika ukiomba hiyo kiti. We are following you, we respect you, we are going to support you, we shall move together. Let us own this government, all of us. Thank you. Asante na pole kwa jamii. Mungu na wapate kuwasaidia mbele.
Thank you very much. Owacho koso ok owacho. Let me take this opportunity to invite Honorable Muthoni from Lamu. Oywage maber koso ok oywage? Gi kabila gi teko.
Kwa niaba ya makao makuu ya chama nimetembea na watu kutoka kwenye makao makuu ya chama. Tafadhali kama umetoka National Secretariat usimame nikutambue tu kwa haraka. Tuko na Executive Director wetu hapo Bwana Oduoro Ngwen yuko na sisi. Finance Director wetu Joshua Kawino yuko pale. Mshirikishi wa vijana Benson Musungu yuko pale. Naona youth leader, sio youth leader ule, youth leader ni huyu. Youth leader ni senator wa Siaya. Youth President Mheshimiwa Ketora yuko pale, na wale ni wanachama wa Elections Board. Namuona Tairo, namuona Tinget yuko pale, na ndugu yangu Jack, asante, mnaweza kuketi tafadhali. Tuko na members, oh, naona Philip Etale yuko pale, Director wa Communications. Mheshimiwa Governor, kuna machairman ambao wametoka mbali. ODM ni chama cha kitaifa. Kama wewe ni mwenyekiti wa county, simama. Naona Robert pia yuko pale. Wenyekiti wa county, naona mama county Nairobi, Nakuru, naona county chair wa Vihiga. Unajua hizi taa zinanimulika macho. Civilizer kutoka Mombasa na chair wa Siaya. Unaweza kuketi, asante sana. We have members of the National Executive Committee, NEC. Wasimame tu, wengine walikuwa wameshazungumza, muonekane kwamba mko hapa. Mheshimiwa Passaris, asanteni sana. Mnaweza kuketi. Vile ambavyo familia imesema, kwanza mimi kama senator wa Nairobi, we owe an apology to the people of Homa Bay kwa sababu hiki kitendo kimefanyika katika kaunti ya Nairobi. Nimemwambia gavana wa Nairobi na viongozi wote wa Nairobi kwamba lazima tutoe explanation. How can it be that mtu mbunge kama huyu anapigwa risasi kwa barabara ambaye haina msitu, iko na taa, iko na CCTV cameras? Na ndio uone hao watu wanaweza kufanya kitendo kama hicho mahali kama hapo, wanaamini kwamba they can actually get away with it. Sisi vile familia imesema, tunaona uchunguzi unaendelea vizuri. Wameshika dereva, wameshika mlinzi, wameshika yule ambao wanasema ndiye alipiga hiyo risasi. Sisi tunawaambia tunangoja majibu kuhusu yule mwenye kupeana hiyo amri na mwenye kutuma pesa ili hii kazi ifanyike. Tunaona muko na Omena, muko na Kamongo. Sisi tunangoja Mbuta na Liech, ule mkubwa ambaye alituma hiyo kazi ifanyike. Si tunaelewana hapo? Na nataka niwahakikishie familia ya kwamba tutasimama na nyinyi hadi haki ipatikane. Kama mwanasiasa, mimi nimesema wazi kwamba sisi sio wakamilifu. Tuna makosa yetu, saa zingine huwa tunateleza, tunasema kitu ambacho kinaweza kukukwaza roho, na hiyo tunasema pole. Lakini mimi nataka niseme, wakati mnatukosoa, mtukosoe kama tungali hai na tunaweza kujitetea. Munikosoe kama wengine wamesema Sifuna hapa mara mingi, niko hapa nitawajibu. Lakini kuattack mtu ambaye amelala hapa hawezi kujitetea yeye mwenyewe, it is very unfair. Hii mambo ambayo mnasema, mbona hamkuwa mnasema wakati alikuwa pale pale kwa makao makuu ya chama? Mimi ndio naweka stakabadhi za chama.
Sijaona mtu amekuja pale kuripoti kwamba Charles Ong'ondo Were amemdhulumu. Hamkuwa mnakuja. Sasa hivi mnakuja, saa ile jamaa hawezi kujitetea. Saa ile siwezi kumuita nimuulize na hii mambo watu wanasema ni kweli ama ni uongo. It is very unfair. So mimi nataka niseme kama uko na shida na Sifuna, sema tu leo kubona ni mundu kumundu. Hapana kungoja nimelala alafu unaanza kusema Sifuna alikuwa mbaya. Jambo la mwisho, mimi Mheshimiwa Raila Odinga, mara ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. Ndio nilikuwa nimefika umri wa kupiga kura. Tangu nikuwe umri huo, tangu nianze kupiga kura, mimi sijui chama kingine. Najua chama cha ODM. Mwaka 2002 baba, sisi ndio wale vijana tulikuwa tunaimba pale Uhuru Park nikiwa university ya kwamba yote yawezekana bila Moi. Hiyo ilikuwa kina sisi. Ulituambia tupigie Kibaki, nilipigia Kibaki. 2005 wakati alijaribu kuharibu kuleta katiba ambayo haukuwa unakubaliana nayo na haikuwa katiba ambayo inaungwa mkono na wananchi, sisi ndio tuliangusha katiba ambayo Kibaki alileta kwa sababu tulikuwa tunamfuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. 2007 nilikupigia kura mimi ndani ya chama cha ODM 2013 na 2022. Mimi sijui chama kingine. Mimi ni Mluya. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. Kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nikichagua kuingia chama cha ODM, si ati hakukuwa na vyama vingine. Huko nyumbani kwetu kuna vyama. Speaker akisimama hapa atawaambia. I made a conscious decision. We have to protect this institution called ODM. Wakati nafanya kazi yangu, wengine wanasema oh, Sifuna anapinga, Sifuna anapinga. Ile kitu najua baba aliniambia ya kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Jambo la pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama unaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitaunga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapea Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapo anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelelee. Mimi ni Mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi tunajua pahali chama kiko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hey, wewe unasema mmepumzika sasa. Mimi nawaambia msipumzike sana. Msipumzike sana, mlale, msahau kazi ya wananchi. Tafadhali fanyieni wananchi kazi. Na tunapokumbushana yale mambo ambayo tumesikizana, watu wasichukulie vibaya. Sisi baba ametuambia tunaweza kutoa maoni, lakini tunapotoa maoni tutoe maoni kwa njia ya heshima. Tusikoseane wengine heshima. Jacob, mimi naomba tu Ya kwamba hiki chama, the only thing we can do for this party, chama ambacho Charles Ong'ondo Were alikuwa na kienzi, tuwe na umoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusu mambo fulani, but if this party remains united, this ODM, Baba, the future is extremely bright. Hawa watu wanapenda hiki chama. So sisi kama viongozi tusipotoshe wafuasi wetu ya kwamba ulisema 2027 chama cha ODM lazima kiwe kwenye debe. Those are the instructions I take. Fortunately for me as SG, I take instructions from one center. The day those instructions change, you will hear from me. Thank you very much and God bless you.
Asante Senator Sifuna. Watu wa Homa Bay wanapenda ODM na